Chonde chonde baba, utatunyong'onyeza na NATO yetu. Kwenye tarehe 23 Novemba 2021, idara ya nishati ya Marekani ilitangaza kwamba itatoa karibia mapipa milioni 50 kutoka kwenye hifadhi yake ya mafuta ili kusaidia kupunguza gharama za kupanda kwa bidhaa hiyo kwa Wamarekani. Hiyo ilitokana na janga la korona lililozitikisa zaidi nchi za ukanda huo pamoja na Asia. Tarehe 1 mwezi Machi 2022, Marekani na nchi nyingine 30 zilikubaliana kutoa zaidi ya mapipa milioni 60 kutoka kwenye hifadhi zao za mafuta ili kusaidia kupunguza kupanda kwa gharama za bidhaa hiyo kwenye soko la dunia, kutokana na Urusi kuendesha operesheni yake kijeshi huko Ukraine, huku matarajio yao yakiwa kwamba hali itakuja kukaa sawa pale wazalishaji watakapoanza kuongeza uzalishaji. Tarehe 31 mwezi Machi 2022, Marekani ilitangaza kutoa mapipa milioni 1 mafuta kwa siku kutoka kwenye hifadhi yake ili kupambana na kupanda kwa bei ya gesi na kudhibiti mfumuko wa bei, huku nayo ikisubiri hali kuja kukaa sawa pale wazalishaji wa bidhaa hiyo watakapoongeza uzalishaji. Tukumbuke kwamba dunia haijawahi kupata kushuhudia utoaji wa mafuta kutoka kwenye hifadhi kwa kiwango hiki, na hivyo hii inatuonesha ni kwa jinsi gani Urusi ilivyoishika dunia sehemu mbaya. Wakati nchi za Ulaya, Asia na za Amerika zikihangaikia kupakua mafuta kutoka kwenye hifadhi ili kupambana na mfumo wa bei kwenye bidhaa hiyo kwa matarajio ya wazalishaji kuja kuongeza uzalishaji, pigo linakuja ghafla na kuwachanganya zaidi pale wazalishaji hao waliokuwa wakitegemewa kufanya hivyo wanapokuja na kauli ya pamoja ya kupunguza uzalishaji wa mafuta. Pigo kwa Marekani na NATO yake, pigo kwa dunia kwa ujumla. Chonde chonde Putin, utatumaliza na kutunyong'onyeza na NATO yetu bora yaishe. Je, nchi za NATO zipo tayari kung'ang'ana na Ukraine huku zikienda kuangamia? Zelensky ameomba Urusi ipigwe na nyuklia. Akiwa mzaliwa wa Leningrad ambayo bado ilikuwa na kovu kwa kuzingirwa kwake kwa siku 872 katika vita vya pili vya dunia, akiwa kijana mdogo, alikuwa mvulana asiyesikia na mgomvi shuleni. Rafiki yake wa karibu alikumbuka kwamba angeweza kupigana na mtu yeyote kwa sababu hakuwa mwoga. Hata hivyo, akiwa mvulana mdogo katika jiji lililojaa magenge ya uhalifu, alihitaji kuwa mkali, na akiwa na umri wa miaka 12 alijiunga na mchezo wa sambo, sanaa ya kijeshi ya Urusi na kisha judo. Alikuwa na dhamira na mwenye nidhamu, na alipokuwa na umri wa miaka 18 alikuwa na mkanda mweusi wa judo na kushika nafasi ya tatu katika mashindano ya kitaifa ya vijana. Kwa kweli hii imetumika kama sehemu yake binafsi, lakini pia ilithibitisha imani yake mapema kwamba katika ulimwengu hatari unahitaji kujiamini, lakini pia utambue kwamba kwa maneno yake mwenyewe, wakati kuna pigano lisiloepukika, lazima uanze kupiga wa kwanza na upige sana ili mpinzani wako asiwezi kujibu shambulio hilo. Hata hivyo, alipokuwa na umri wa miaka 16, Putin aliingia kwenye mapokezi ya ofisi ya KGB yenye zulia jekundu na kumuuliza afisa aliyekuwa nyuma ya dawati jinsi angeweza kujiunga. Aliambiwa kwamba alihitaji kuwa amemaliza utumishi wa kijeshi au shahada, na hata alikuwa na ujasiri kuuliza ni shahada gani ilikuwa bora zaidi. Sheria, aliambiwa, na kutokana na hatua hiyo Putin alikuwa amedhamiria kuhitimu sheria. Baada ya hapo aliajiriwa ipasavyo. Kwa Putin, KGB lilikuwa genge kubwa zaidi mjini, likitoa usalama na maendeleo hata kwa mtu asiye na uhusiano wa chama, lakini pia iliwakilisha nafasi ya kuwa mtu muhimu, kama alivyosema mwenyewe kuhusu filamu za kijasusi alizotazama akiwa kijana. Jasusi mmoja angeweza kuamua hatma ya maelfu ya watu. Vladimir Putin, mtata na jasusi wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki, alifanya sana starehe na Wajerumani. Pata kitabu chako cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani kwa bei ya mtoto wa mkulima, yani shilingi 25,000. Piga namba 0762155025 na 0787145265. Shukran kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.